Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo kumwomba Sheikh Mazinge kuja hapa ni kwa sababu mbili. Nilikudokezea Rajabu au Harmonize ni Muislamu mwenzetu, kijana wako amekuwa akiteswa na akipata mtihani mikubwa sana kwenye mambo ya mahusiano. Sasa baada ya kuona tayari nafsi yake iko radhi na mwenyewe anakili kuwa amechoka kuwa mseja, kukaa kila siku kisela, lakini sisi tukasema maamuzi yake hayo tunatamani yawe maamuzi ya ndoa. Yaani asiwe maamuzi ya kuja unaingia kwenye mahusiano unakuwa unachezeana na watu, hata dini haitaki. Mtoto wa Kiislamu kashabalighi. Na nia aliyoweka Harmonize ya kutamani kurejea katika mahusiano, lakini sisi hatutaki arejee kwenye mahusiano, tunataka aingie kwenye maisha ya ndoa. Jamani, timu Konde Gang, mmenielewa? Tunataka aingie kwenye mahusiano, maisha ya ndoa, maisha ya asiingie kwenye mahusiano kama ilivyokuwa mwanzo au awali, kwa sababu awali alikuwa anaingia anatoka, maana ule ni uzinzi, na mtoto wa Kiislamu kwa kwenye uzinzi si mustahabu, si yenye kupendeza Kwa hiyo tunataka aingie kwenye mahusiano.
Ndoa. Kabisa kabisa.
Ndio maana tukamwomba Sheikh Mazinge nia na mazumuni kwenye nia aliyoweka Harmonize, basi atupatie dua, na sio kwa Harmonize, kwa vijana wote. Tunaelekea mwisho wa mwaka, maana yake tunaenda sasa kufunga mwaka 2024, tunaingia 2025. Tunataka kila mtu mwenye nia ya dhati basi asimchezee msichana atakayekutana naye, aingie kwenye ndoa. Kwa hiyo nimemwomba Sheikh Mazinge aje hapa kutufanyia dua kabla hatujaanza kufanya jambo lolote. Msanii lolote,
Mimi kiukweli kwanza nimshukuru kabisa shehe wangu, ni jambo la heri sana na ametutia nguvu sana yeye kufika hapa. Lakini jambo Mimi nia yangu ipo.
na we pia uweke nia. Huyu naye amejaliwa mtoto lakini nje ya ndoa, atakupa maneno yako.
Kwa hiyo mimi kwanza namshukuru sana kufika hapa, lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa ajili ya Harmonize na wote na vijana wote.
Na wote, na wewe ukiwemo.
Lakini yeye ana nia ya kuoa. Yeye sasa hataki kuzini, anataka kurudi kwa bibie Kajala, lakini hataki tena kuzini. Na ndio maana wanasema wama takarab zina, yani maana usikurubie zina. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana kufika hapa na tukukaribishe sana kwa muendelezo zaidi.
Jamani, mnataka asimame pale Mazinge au papa? Ameomba papa eh? Karibu Sheikh Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swala leo.
Kaongea maneno makubwa sana. Huyu bwana alinipigia simu akanieleza, na sisi mashehe vitu kama hivi ukipigiwa simu alafu ukaacha kuja kuongea na vijana unaweza kawa masuhuli siku ya kiyama. Kwa hiyo nilikuwa na shughuli, nikamwambia basi nitakuja. Mimi nikuombeni vijana wote akiwemo Rajabu na vijana wote ambao tunafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Huyu amesema ile aya wama, ile sio wama, wala, yani wala usikaribie zinaa, hakika ni uchafu. Alafu Yesu vile vile kasema, mmesikia kwa Musa imenenwa usizini, lakini mimi nawaambieni kila atakayemtizama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Maana yake nini? Maana hii kitendo ni kichafu. Sasa ukiona mtu anakuwa na nia ya kuingia kwenye jambo la sheria, basi huyu mtu anatakiwa afanyiwe haraka. Jambo lingine, mtu akitaka kusilimu anatakiwa afanyiwe haraka, na mtu mwingine akitaka kuoa anatakiwa afanye haraka. Kwa hiyo ndugu yangu alivyoniambia, kwa kuwa na mimi nashughulika na mambo ya kuwahusia vijana, kuhusia umma, nikaona haiwezekani isije kiama nikaja nikaulizwa kwa nini uliitwa sehemu fulani hukwenda kufanya hili jambo. Na hili jambo kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mpo, hili jambo litaenea ulimwengu mzima. Katika kitu kibaya ambacho Mungu hakipendi ni uzinifu, si ndio? Pamoja eh? Kitu ambacho Allah hakitaki kabisa, kitu ambacho kinakuharibia maisha, Kwa hiyo alivyoniambia huyu bwana akanialika, nikasema basi nitakuja niongee na umma. Na mimi nimechukua fursa hii kufika hapa kwenu. Namshukuru ndugu yangu Mwijaku, namshukuru na kijana wangu Rajabu. Tumfanyie dua, sio yeye, tuwafanyie dua vijana wote wanaotaka kuoa waoe haraka, tuseme inshallah. Mbona nyie mmenyamaza waandishi wa habari? Nyie hamtaki kuoa?
Kina Roja.
Mnataka eh? Semeni inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi sina zaidi isipokuwa tutafanya dua, na kishafanya dua vile vile kikubwa kumalizia ni kuombea amani nchi yetu.
Kabisa.
Ndoa haziwezi kufanyika kama amani katika nchi hakuna. Ndoa haziwezi kufanyika kama katika nchi hii kuna vita. Na tusiwahukumu watu wanaofanya makosa. Jambo letu ni kuwaambia. Na ukitaka kumwambia mtu aache makosa yake, unamwanzia kwa taratibu. We fulani, unajua Mungu hataki ulevi eh. Ulevi una madhara haya, ulevi hauna faida, una hasara. Unamwambia taratibu mpaka inafikia mtu anaacha ulevi. Kwa hiyo nikuombeni vijana wote mliohudhuria hapa, inshallah hili jambo mimi ni shahidi nimelifikisha, na Allah anajua nimelifikisha. Nimefikisha kwa Waislamu, nimelifikisha kwa Wakristo, na nimelifikisha kwa watu wasiokuwa na dini, wapagani. Uwe una dini, uwe una dini, uzinifu Allah amekataa.
Tumswalie Mtume
Yaani njia ya mkato in short hakuna. Kwa hiyo Sheikh alivyoniambia hivi, nikaona nafasi hii nije iliitumie kupeleka ujumbe kwa vijana wote, hasa vijana. Sasa hivi tumezidisha haya mambo, tupunguze. Alafu unafanya haya mambo alafu hujui muda wako wa kufa lini. Unaweza ukawa unafanya hili jambo kumbe umauti ukakukuta. Au vipi Mwijaku eh? Ikawa ni mtihani kwako. Kwa hiyo jambo hili tulikemea, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi sote atufanyie wepesi. Wanaotaka kuingia kwenye ndoa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na ndoa wanayotaka kuingia iwe ni ndoa ambayo Allah anaikubali, ili aweze kuwasamehe makosa yao wao pamoja na sisi tuliyefanya matatizo hayo kabla hatujaoa na baada ya kuoa. Kwa hiyo inshallah nichukue fursa hii kufanya dua hiyo, kumfanyia kijana wetu na kuwafanyia vijana ambao mna nia ya kuoa. Na hii Bwana Mwijaku nataka nikushukuru sana, kwa sababu vijana wanaweza kukaa na mwanamke anamhudumia kila kitu, anamjengea nyumba nzuri, anamnunulia gari nzuri, anampa chakula kizuri, anamfanyia kila kitu, lakini kuingia kwenye ndoa ya sheria hataki. Mtihani. Sasa hivi uko hai, ukifa ukifufuliwa, haya yote unakutana nayo. Mola wako atakuuliza, mbona ulikuwa unafanya kila kitu hivi, ulishindwa wewe kuingia kwenye sheria? Sasa inakuwa kwanza haipendezi. Kwa hiyo inshallah tufanye dua, tumuombee kijana wetu ili analotaka kuliendea basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na Bwana Mwijaku, nataka nikutume kwa kijana Rajabu. Nataka nikutume kwa kijana, kama anataka kuingia kwenye ndoa kweli, basi aache kila kitu, kila kitu aache. Yaani amwambie Allah, Allah, mimi nimenuia kuacha ili jambo, sitorudia, isipokuwa nataka niingie kwenye sheria hii. Au unasemaje Mwijaku?
kabisa.
Na wewe Mwijaku, nataka nikwambie hili likifanikiwa, wewe una malipo yako makubwa mbele ya Allah. Utakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah. Na nyinyi wote mliosababisha likawa hili likawa na malipo makubwa mbele ya Allah. Mwijaku, nataka nimalize kwa kitu kimoja. Unaambiwa hawa wasanii wote, vijana wengi wanajifunza kutoka kwao. Kwa mfano leo Harmonize akisema anaoa, wale wasiotaka kuoa na wao watasema na mimi naoa kwa sababu jamaa yangu kaoa.
Kabisa.
Akisema mimi leo sitaki kuoa nikae hivi hivi, mwingine anasema ah, mbona jamaa yangu naye yani sisi yani inakuwa mtu anamwiga msanii anayempenda.
Kweli.
Kuiga.
Kwa hiyo mimi nataka nikuombe, mfikishie kijana wangu, mwambie kabisa Mwenyezi Mungu kwa hili aliloliingia kwa dhati, kama ana dhati ya kweli, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na rehema yangu. Anaweza kuingia kwenye hili na yote akawa amesamehewa, na sisi sote tulisababisha hili likawa, na yoyote anayefanya mambo mabaya akarudi akaomba toba na istighfari kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu humsamehe, na yale maovu Mwenyezi Mungu huwa yanageuka yanakuwa mema, ili mradi awa ametubu kitu kinachoitwa tobatan nasuha, yani unatubu kitu ambacho huwezi ukafanyeje ukakirudia. Toba ya kweli ndio inayotakiwa. Kwa hiyo inshallah nataka niombe inshallah tufanye dua, si kwa huyu tu, kwa vijana wote, lakini tumkusudie kijana wetu Mwenyezi Mungu ili amuongozee, amnyoshee ili jambo analolifanya. Na kijana Harmonize mimi namfahamu. Harmonize akikosea ukimwambia anasema kweli nimekosea. Anasema kabisa shekhe, hapa nimekosea. Bwana. Na kuna mambo mengine tutaongea mimi na yeye na ndugu yangu Mwijaku. Tutamwambia kwamba hapa unafanya sawa, hapa sio sawa. Na sisi nyinyi waandishi wa habari sikilizeni. Sisi wazee wengine tumeitwa kuwaeleza watu yale wanayoyafanya ili warejee kwa Allah. Kwa sababu ukirejea wewe kwa Allah na mimi napata, au vipi Mwijaku? Tunachuma sote. Sasa jambo la mtu mmoja lisije likatupeleka wote motoni. Tuambiwa mbona kwani nyinyi alikuwa anafanya hivi hamkuona eh? Haya mngeona mlimfikishia vipi ujumbe eh? Haya nisubirini kidogo, motoni nusu siku. Kwa Mungu akikwambia unakaa motoni nusu siku, bwana Mwijaku, maana unakaa motoni miaka 500. Siku moja kwa Allah ni miaka 1000. Ukienda katika surati Sijda inasema, na waraka wa pili wapendo, waraka wa pili 2:17 Petro wa kwanza inasema kabisa, wapenzi, kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Kama vile unasikia Nabii Isa yuko kwa Mungu miaka 2000 toka kaondoka, maana yake kwa Mungu ana siku mbili tu. Yaani miaka 2000 ni siku mbili tu. Haya, hebu fikiria wewe umefanya maovu alafu Mungu anakuambia pumzika motoni nusu siku, miaka 500, alafu kitu chenyewe ulichokiendea raha ya dakika sekunde 5 kinakuweka motoni miaka 500. Hivi kweli inawezekana? Lazima turejee kwa Mola wetu. Ya Rabbi, tunakuomba sote tuliyefanya makosa, tunakuomba ya Rabbi msamaha wako. Tunakuomba Mola wetu tujalie sisi na familia zetu, wajalie vijana hawa wanaotaka kwenye ndoa, Mwenyezi Mungu ufanye ndoa yao iwe ya halali, ndoa unayoikubali wewe, ndoa ambayo utakayosamehe makosa yao. Na hawa vijana ambao hawajaoa, basi Mwenyezi Mungu wajalie mali, wajalie fedha, wajalie uwezo, na wao waingie kwenye ndoa, ili tuje kupata watoto waliotokana na ndoa, watoto wa maadili mema. Hata siku tukifa, tukiingia katika makaburini kwetu, wale watoto wa halali waje kwenye makaburi yetu kutufanyia dua na kutuombea msamaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabri warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim. Rabbi lighfir wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati ala haya'i minhum wa amwati birahmatika arrahmanir rahimin. Ya Rabbi, wajalie vijana hawa lile wanalolikusudia la kheri basi liwe la kheri, na usiwajalie tena vijana hawa kurudi katika maovu akukasirikia wewe. Tunakuomba ya Rabbi kwa mchana huu, mchana ambao hatujui sisi muda wetu ni lini, ni saa ngapi, wewe ndio unayejua. Na mwisho ya Rabbi tunakuomba ujalie nchi yetu iwe na amani na salama, mjalie rais wetu Samia Suluhu na serikali yake na uongozi wake, nchi yetu iwe na amani, ili haya tunayotaka kufanya basi Mwenyezi Mungu yakubali, na sisi ambaye tuna makosa sote tunaomba msamaha kutoka kwako. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Nikushukuru sana Sheikh Mazinge kwanza kwa hili, lakini Naomba nikaribishe maswali kama kuna mwandishi ana maswali mawili tu kwa Sheikh Mazinge. Alichofanya hapa katuombea sote, lakini mimi ninaamini kupitia Harmonize vijana wengi watakwenda kuponyeka kwenye dhambi kubwa ya zinaa. Ndio dhambi inayotusumbua.
Kabisa kabisa kabisa.
Karibu.